Bwana Yesu apewe sifa. Nishike mkono Bwana, nishike mkono. Njia nyembamba Bwana, njia nyembamba. Nishike mkono Bwana, nishike mkono. Kwenye mapito Bwana, nishike mkono. Nishike mkono Bwana, nishike mkono. Twaangamia Bwana, twaangamia. Tushike mkono Bwana, tushike mkono. Haleluya. Asante Yesu. Asante Kristo. Wangapi wanahitaji mkono wa Bwana? Wangapi wanahitaji mkono wa Bwana waguse, ukuvushe katika mapito, ukuvushe kwenye mateso, ukuvushe kwenye magonjwa. Mungu, enough is enough. Come down Jesus. Gusa watu wako. Mungu wakumbuke. Wakumbuke wanaolia. Wakumbuke wanaolia Mungu. Wakumbuke wanaoteseka. Wakumbuke Mungu. Wapiganie Bwana. Mungu wanaoonewa wanao.
Kumbuka Bwana. Yesu.
Yesu shuka.
Shuka Bwana.
Yesu shuka.
Shuka Yesu.
Tuende kwa nani Bwana?
Shuka Bwana.
Tumekukimbilia tusiaibike.
Shuka Yesu.
Tumekukimbilia Mungu, tubebe, ututendee mema katika jina la Yesu.
Shuka Bwana.
Baba mmoja anaitwa Hamidu, sijui amekuja tangu Sunday school, tangu Morning Glory alikuja. Hamidu yuko? Yuko wapi? Njoo. Akasema, mchungaji, nimekuja niguswe na Mungu. Mimi nimezulumiwa, mimi nimenyang'anywa mke. Nasema mimi Muislamu, lakini mimi najua Mungu ni wa wote. Nasema mimi najua Mungu ni wa wote. Baba, watu wamemkimbilia Mungu asiaibike. Shuka Roho Mtakatifu, nyosha mikono juu, mwachie Bwana. Fumba macho, mwachie Bwana. Baba Mungu, katika jina la Yesu. Mungu, wewe ni Mungu wa huruma, wewe ni Mungu wa upendo, wewe ni Mungu unawajali. Angalia kilio cha Hamidu, angalia machozi ya Hamidu. Mungu amenyang'anywa mke wake, Mungu amenyang'anywa watoto, Mungu ana shida. Shuka Roho Mtakatifu, msaidie. Shuka Mungu wa mbinguni, mpiganie katika jina la Yesu, mguse katika jina la Yesu. Toka mikosi, toka balaa, toka uchawi, toka nguvu za giza katika jina la Yesu. Kuanzia leo tunang'oa kila pando la shetani, kila uchawi, kila misukosuko, toka kwa jina la Yesu. Tunaachilia uwepo wa Mungu. Shuka na utawale kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema. Muokoe kwa mkono wako ulio hodari katika jina la Yesu. Amen. Tumeambiwa na mababu zetu, tumeambiwa watu wa kale ya kwamba we Mungu uliwaokoa si kwa upanga wao, lakini uliwaokoa kwa mkono wako wa kuume ulio hodari. Hawa waliingia nchi ya kigeni, lakini walitawala, wakaenea, wakastarehe kwa sababu mkono wako wa kuume ulikuwa umewashikilia. Hawa wamesikia, lakini wewe na mimi tumeona. Ni kweli uongo? Mara nyingi tumeona watu wakifunguliwa mbele yetu. Mara nyingi tumeona maajabu ya Mungu yakitendeka mbele yetu. Wanawake waliokuwa wamekawia kuzaa, Mungu ameshuka akagusa matumbo yao wakapata watoto. Tumekuwa na furaha na kicheko, tumeimba nyimbo za shangwe kwa sababu Bwana ameonekana. Mtu ambaye alikata tamaa kwamba hataolewa, Mungu amemjalia akaolewa. Hapa hapa tumeona watu wanaolewa, haijalishi umri, haijalishi umekaa miaka mingapi. Mungu akishuka, mkono wa Bwana ukishuka, mambo yako yanabadilika. Mkono wa Bwana una upako, upako wa kuokoa, upako wa kuponya, upako wa kukuinua. Mungu anajua una shida, Mungu anajua unalia, unalia peke yako usiku. Afadhali ugonjwa wa kulaza utakuletea uji kuliko ugonjwa wa kuugumia peke yako usiku, kuliko ugonjwa wa uchumi. Usiku ulali, hujui kodi ya nyumba itatoka wapi, hujui ada ya shule itatoka wapi. Umelia mpaka machozi yamekauka. Mungu leo akufungue kwa jina la Yesu. Mungu leo akutetee kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana ukukumbuke kwa jina la Yesu, ukuvushe kutoka kwenye majaribu yako katika jina la Yesu. Bwana anasema Taweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Mikono ina nguvu, mikono ina miujiza. Kuweka mkono sio wewe, ni kwamba unapoweka mkono juu ya mgonjwa unamwakilisha Yesu, na mkono wa Yesu unakuwa juu, na ndio unaona wagonjwa wanafunguka, ndio maana wagonjwa wanapona. Jamani, uchungaji, uzee wa kanisa, kuamini Kristo sio kwa ajili ya kukaa tu na kuimba pambio, lakini kwa ajili ya kumtumikia Bwana, kwa ajili ya kutumia mikono yetu. Sisi ni madaktari tuliogoma. Watu wanakufa Muhimbili sababu yetu. Tungeingia Muhimbili tukawekea mikono watu wangepona. Kwa maana kwa mkono wako kuna mkono wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kila aaminie ataweka mkono, sio bishop, sio wachungaji peke yao. Kila aaminie. Je, wote tungejitolea tukimbie twende kwenye mahospitali tuweke mikono, watu wengi wangepona. Bwana Yesu apewe sifa. Usiniangalie kwa huruma, anza kazi. Huu ni mwaka wa kazi. Unajua huwezi kung'ara bila kazi. Pesa ulizopoteza katika jina la Yesu leo unazikusanya, zikurudie kwa jina la Yesu. Heshima uliyoipoteza ukaaibika, leo unaikusanya yote katika jina la Yesu. Pokea afya uliyoipoteza. Nakusanya magonjwa yenye majina na yasiyokuwa na majina. Tunaanza mwaka navunja roho ya magonjwa katika jina la Yesu, na ya sekta kuzimu hayana mamlaka juu ya wateule katika jina la Yesu. Afya njema ikurudie, pokea kwa jina la Yesu. Unene wako kurudie, pokea kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Uche Mungu, kumwogopa Mungu, kuwa na hofu ya Mungu, ndio mkono wa Bwana utakufikia. Vijana wa sasa wanaweza kuwa na mama kama mama yake mzazi akimwita mke wake. Ni kweli uongo? Sugar mami, ili aishi maisha mazuri. Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu. Wako matapeli wa kiroho. Tunaanza mwaka tunakemea utapeli katika jina la Yesu, ushindwe. Udanganyifu ushindwe kwa jina la Yesu. Si kwa elimu utapata cheo, bali kwa mkono wa Bwana, bali kwa mkono wa Bwana. Pokea upendeleo, pokea upendo. Mungu akukumbuke. Si kwa pesa za benki, sio kwa pesa zako benki ndio utalipa madeni, lakini utaona yanayeyuka. Kwa mkono wa Bwana madeni yatayeyuka. Kwa mkono wa Bwana utajenga nyumba. Kwa mkono wa Bwana utanunua gari. Mungu atakuheshimisha kwa mkono wa Bwana. Ni mwaka wa kuguswa na Bwana. Umelia vya kutosha. Sasa Mungu ameshuka, anataka kukuokoa, anataka kukuponya, anataka kukuinua tena, anarudisha heshima yako kwa jina la Yesu. Tuko duniani jamani, mtu anamfunga tu binti wa watu mzuri haolewi, anaangalia watu wanasikia ana mere meta, mbona mi wangu jamani mguu kama chupa. Anamwangalia mtoto, hebu nenda mbali. Anaenda mtoto, mbona mwenye huyu shepu yake kama 8 hivi, lakini haolewi, watu wamemfunga. Leo nguvu za uchawi, nguvu za majini, nguvu za mapepo zilizokufunga, kwa mkono wa Bwana funguka. Kwa mkono wa Bwana utafunguliwa. Uwe huru kwa jina la Yesu. Uonekane kwa jina la Yesu. Watoto waolewe kwa jina la Yesu. Ukienda kwa mganga wa kienyeji anakushughulikia, mara uchanjwe, mara kaa kwenye kigoda, mara nikupake masizi, mara vaa kaniki, wanashughulika. Na leo sisi katika roho tushughulike kwa ajili yako, tushughulike kwa ajili yako katika jina la Yesu. Pokea mafanikio kwa jina la Yesu. Pokea pesa kwa jina la Yesu. Pokea afya kwa jina la Yesu. Mungu akufungue kwa jina la Yesu.